Mpenzi msikilizaji wa Radio Morning Star, ninapenda kukaribisha tena katika kipindi kizuri cha Neno la Matumaini. Karibu tena tujifunze neno la Mungu. Tangu tumeanza mahubiri haya, watu wengi wamekuwa wakibarikiwa sana. Wapo wanaopiga simu wakihitaji maombi, wapo wanaopiga simu wakihitaji ushauri, wapo wanaopiga simu pia wakitaka ubatizo. Tunapenda kukushukuru sana kwa wewe uliyethubutu kupiga simu na kuweza kuongea na Mungu wako. Ni wakati mwingine tena nikukaribishe tuweze kujifunza. Neno letu linasema kina cha upendo wake. Bado tunaendelea kuona kina cha upendo wa Yesu. Wanaodhamini mahubiri haya ni washiriki au waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato Togo lililoko katikati ya jiji maeneo ya Kinondoni. Nikukaribishe tena tuendelee kujifunza. Nikuletea kipindi hiki mwenyekiti ninaitwa Mwinjilisti Cecilia Daudi na mwinjilisti mkuu anaitwa Adam Nyando. Nikualike rafiki yangu tuweze kujifunza pamoja. Tuombe. Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, ni wakati mwingine tena tupo tayari kuumega mkate. Tusaidie sasa tukajifunze kina cha upendo. Pasipo wewe sisi hatuwezi. Mwalimu wetu ukae ni wewe. Namwombea msikilizaji mahali popote alipo, endelea kumuongoza na kumtumia akazidi kujifunza kina cha upendo. Asante kwa sababu ya wagonjwa wanaoendelea kusikiliza wanapona kupitia mahubiri haya. Asante kwa sababu unaenda kuganga mioyo waliokata tamaa kupitia mahubiri ya leo. Baba, tunakualika wewe ukasimame na wewe mwenyewe ukatuongoze. Ninaomba na kushukuru katika pendo lako Yesu, amina.
Amen.
Karibu.
Asante sana mwinjilisti Sesi. Nashukuru msikilizaji mahali popote ulipo. Tuna furaha sana kuendelea kujifunza pamoja na kuangalia kweli za maandiko matakatifu kama ambavyo zimefunuliwa katika Biblia. Tumeingia wiki ya mwisho. Kwa kweli tumekuwa na uzoefu mzuri sana. Kila tunapofika studio na kuzungumza pamoja nawe, Mungu amekuwa akituneemesha kwa namna ya pekee sana.
Amina.
Msikilizaji, Sabato hii inayokuja kutakuwa na ubatizo mkubwa sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Togo. Watu wameyatoa maisha yao kwa Bwana, na pengine pia umekuwa katika bonde la kufanya maamuzi.
Amina.
Tukutie moyo siku ya leo tena, fanya maamuzi. Neno la Mungu linasema, ikiwa mtaisikia sauti yangu leo, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kwa hiyo kama Bwana anazungumza nawe, tupigie simu baada ya kipindi.
Amina.
Sesi atasoma namba, tupigie, tuandikie, tutashirikiana pamoja nawe. Na hata kama hauko Dar es Salaam, popote pale ulipo, tutakuunganisha na kanisa la Waadventista wa Sabato na utabatizwa na kumpokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amina.
Msikilizaji mpendwa, leo tena Bwana ana neno kwa ajili yetu.
Amen.
Mwinjilisti Sesi amesema ya kwamba neno kuu la mahubiri yetu haya limekuwa ni kina cha upendo wake. Na leo tutaendelea kuangalia upendo huu na kuna somo la pekee sana. Nikutie moyo, usihame kwenye station hii uliofungua, endelea kuwepo hapo kwa sababu Bwana ana ujumbe maalum sana kwa ajili yako siku ya leo.
Amina.
Msikilizaji mpendwa, maisha ya Ukristo wakati mwingine yanaweza kuwa ya kustaajabisha sana. Najua mchana wa leo tunaongea na mtu ambaye umekuwa Mkristo, pengine labda ulirudi nyuma au umekuwa na ups and downs, umekuwa ukipanda na kushuka. Wakati mwingine msikilizaji, katika imani mambo yasiyotarajiwa yanaweza kutokea kabisa. Hukutarajia ingetokea hivyo, lakini katika maisha haya huwa inatokea kabisa. Mambo yasiyotarajiwa huweza kutokea hata katika safari ya maisha ya Ukristo. Msikilizaji, utakumbuka miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu alikuwepo mwanafunzi mmoja aliyekuwa machachari sana. Mwanafunzi huyo alikuwa akiitwa Petro. Kwa kweli Petro alimpenda Yesu. Utakumbuka siku ile ambapo Petro alivua samaki wengi kutoka kwenye ile pwani na Bwana akamwambia nifuate. Petro akamuuliza Bwana, nitapata nini? Bwana akamwambia Petro, utapata vya milele. Na kwa kweli Petro aliacha yote akamfuata Bwana. Lakini kuna saa ilifika Petro aliyempenda Yesu kiasi kile alimkana Yesu mara tatu.
Amina.
Akasema simjui mtu huyu. Petro hakuwahi kutarajia kama ingetokea namna ile, lakini ilitokea. Unajua, Musa alipendwa na Mungu na Musa alipata kibali mbele za Bwana, lakini kuna saa ilifika wakiwa jangwani, Musa akapata kujiinua. Mungu alimwambia apige mwamba mara moja, lakini Musa akapiga mwamba zaidi ya mara moja, na ile ilikuwa ni jambo baya mbele za Bwana. Unajua, hiyo ni moja ya sababu ambazo zilifanya Musa asiingie Kanani ya duniani. Musa alikufa kabla hajaingia Kanani ya duniani. Musa hakutarajia kama kuna saa ingefika angejiinua. Musa mpole, Musa aliyekuwa anamtumikia Mungu. Msikilizaji, Daudi alizini na mke wa Uria, alizini na mke wa Uria Betsheba. Samsoni alitekwa na mwanamke Mfilisti, na wote hawa kwa maneno rahisi, msikilizaji, tunaweza kusema tu ni kwamba walirudi nyuma katika imani. Najua pengine mchana wa leo naongea na mtu ambaye amerudi nyuma katika imani. Leo tuko hapa kukutia moyo ya kwamba sisi ziko nyakati ambazo huwa tunamwacha Bwana, lakini Bwana kamwe huwa hatuachi.
Amina.
Msikilizaji mpendwa, katika safari ya maisha ya Ukristo, wakati mwingine huwa tunajikuta tukipanda na kushuka, na nyakati zingine huwa tunajikuta maisha yametusukuma kwenye kona ambazo kwa kweli hatukuzitarajia. Msikilizaji, tunapogundua ya kuwa tumesukumwa mahali pasipofaa, tunafanya nini? Ama nikuulize swali msikilizaji, ulikuwa una lengo la kwenda mahali na unajua, unagundua kwamba umepotea njia, umeenda mbali, lakini huko unakoenda siko uliko kukusudia. Unafanya nini msikilizaji? Unaendelea kwenda? Hapana, unarudi kutafuta njia sahihi ili uweze kwenda sawasawa.
Amen.
Mchana wa leo Mungu anatuita tuweze kurudi. Msikilizaji, kurudi nyuma humaanisha kuporomoka kwa hali zetu za kiroho na za kimaadili. Najua naongea na mtu ambaye nyakati za nyuma ulikuwa na moto na mambo ya Injili, ulikuwa na moto na mambo ya Mungu, lakini sasa ule moto na shauku vyote vimeteremka. Muumini anaporudi nyuma huanguka kwenye maeneo fulani fulani ya maisha ya Ukristo. Hata mchana wa leo tafakari mahali ulipo, ni eneo lipi la maisha ya Ukristo ambalo umeyumba, haupo kama zamani. Mtu anaweza kuanguka kwa kuacha kuomba. Je, maisha yako ya maombi ya sasa ndivyo ambavyo umekuwa ukiomba tangu zamani? Je, unavyosoma Biblia sasa ndivyo ambavyo ulikuwa ukisoma tangu wakati ulipoamini, wakati ulipobatizwa? Je, unavyomtegemea Mungu sasa ndivyo ambavyo ulikuwa ukimtegemea tangu ulipoamini? Natamani uchunguze namna ambavyo unaitunza Sabato. Je, unaitunza vile ambavyo ulikuwa unaitunza? Na je, unahudhuria ibada kwa kiasi gani? Mchana wa leo Bwana anatamani tujiulize maswali haya, na ikiwa kuna mahali ambapo umelegalega, Mungu ametutuma mchana wa leo tukujulishe ya kwamba anahitaji uweze kurejea, kwa sababu yeye anakupenda na anataka ule moto uliokuwa nao zamani uendelee kuwaka ndani yako.
Amina.
Msikilizaji mpendwa, hali ya kurudi nyuma humhuzunisha Kristo ambaye yeye aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Unajua, Bwana alituumba tukaanguka dhambini, akaja tena akafa kwa ajili yetu. Ni kama mtu aliyenunua kitu mara mbili, kilikuwa cha kwake kikapotea, akakinunua tena. Kristo alitufia msalabani, ambapo Mkristo anarudi nyuma ni kitu ambacho kinamsononesha sana Bwana. Aina hii ya kurudi nyuma pia huleta huzuni kwa ndugu, jamaa na marafiki zetu. Pale ambapo mtu amerudi nyuma, hata familia huwa haifurahi. Pale ambapo mtoto anaamua kumwacha Bwana, familia inaingia kwenye shida. Nimeshuhudia watoto ambao wameingia kwenye madawa ya kulevya, wanaanza kuuza vitu vya ndani. Waume wametekwa na wanawake wasio wake zao, na wako waume ambao hata wamezitelekeza familia zao. Pale ambapo mtu anaamua kumwacha Bwana, Bwana anahuzunika, lakini pia dunia inahuzunika pia. Siku ya leo Bwana anasema na wewe ambaye umerudi nyuma, anasema njoo, rejea nyumbani. Kwa kweli msikilizaji, kurudi nyuma huleta hali ya kutokujiamini na maisha yaliyojaa hatia na kujikinai.
Amina.
Msikilizaji, wewe ni shahidi ya kwamba unapokuwa umerudi nyuma na kutenda yasiyofaa, huna furaha moyoni. Neno la Bwana linasema atendaye dhambi ni mtumwa wa hizo dhambi anazozitenda. Hakuna anayefurahia maisha ya utumwa. Na mchana wa leo Bwana anataka kukuacha, anataka kukuweka huru.
Amina.
Anasema acha dhambi hiyo, Acha kile unachokifanya kisichofaa ili uweze kurudi nyumbani.
Amina.
Msikilizaji mpendwa, ipo habari njema kwa aliyerudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Msikilizaji, Mungu hamuhukumu mtu aliyerudi nyuma. Upendo wa Mungu kwa aliyerudi nyuma ni imara na ni hakika. Bwana anamuita kwa upole.
Amen.
Msikilizaji mpendwa, kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu anamuita mtu huyu ili amrudie. Bwana anakuita.
Amen.
Nimesema hapo mwanzo ya kwamba ni sisi ambao zipo nyakati huwa tunamwacha Bwana, lakini Bwana hajawahi kutuacha.
Amen.
Hili msikilizaji, tunaliona bayana kwenye kisa cha mwana mpotevu.
Mm.
Katika kisa hiki baba anamuona mwanaye akirejea nyumbani wakati mwana akingali mbali kidogo. Utakumbuka mwana huyu alichukua urithi kwa baba yake, akaondoka akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali, na saa ilifika ambapo mwana mpotevu aliamua kurudi nyumbani.
Mm. Mm.
Anapoamua kurudi nyumbani, anaporejea, baba alikuwa amekaa nje. Anapokaa nje, Biblia inasema baba alimuona mwanaye akirejea akingali mbali kidogo. Unajua msikilizaji, baba alimtambua mtoto wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na kwamba maisha yalikuwa yamempiga, pamoja na kwamba hali yake ilikuwa mbaya, pamoja na kwamba alikuwa amechakaa, lakini macho ya baba yalipomwangalia yaligundua ya kwamba anayekuja ni mwanangu.
Amina.
Kama baba wa dunia anaweza kumjua mwanaye kwa kiasi hiki, Baba wa mbinguni anakufahamu zaidi kwa kina.
Amen.
Pamoja na hali yako ulio nayo, pamoja na mambo uliyoyatenda, anapokuangalia baba anasema huyu ni mwanangu. Na msikilizaji, kwenye kisa cha mwana mpotevu, baba afungi milango na kumfukuza mwanaye. Hapana, badala yake baba anamkaribisha nyumbani, anasema mwanangu njoo. Sesi anatusomea hapa Luka 15 fungu la 20. Baba hafungi milango, anamuona anakuja. Baba angeweza kusema uliondoka nyumbani, lakini baba hasemi hivyo. Anapomuona baba anamkaribisha mwanaye nyumbani. Angalia Luka sura ya 15 na ule mstari wa 20, vile ambavyo baba anatenda wakati mwanaye aliyetanga mbali anaporejea nyumbani. Luka 15 fungu la 20.
Maandiko yanasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Haleluya.
Amina.
Anasema akiwa mbali kidogo baba yake alimuona, na alipomuona hakumuhukumu, baba yake alimuhurumia.
Amen. Mm.
Msikilizaji, katika hali yako, katika kutanga kwako mbali, katika maisha ya dhambi ambayo umekuwa ukiyaishi, katika kumwacha Bwana, katika kuliacha kanisa, Bwana anapokuangalia mchana wa leo anakuhurumia. Na Bwana anapokuhurumia anatamani akurejeshe.
Amina.
Neno linasema mtoto akatubu mbele ya baba, na mbele ya baba akasema, mtoto akasema, baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu.
Amen.
Angalia fungu la 21, sasa tusomee.
Mm.
Mtoto anatoa hotuba, anatoa matamko mbele ya baba yake. Fungu la 21 kitabu hicho cha Luka sura ya 15.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Msikilizaji, mtoto anajieleza, anasema sifai, lakini maneno haya kwa baba hayakuwa na maana yoyote.
Mm.
Badala yake baba anawaagiza wajakazi wamvishe vazi zuri na sherehe kubwa ikaandaliwa. Na unajua wakati yote haya yanafanyika, yule mkubwa hakufurahi aliporejea.
Mm.
Mkubwa alikuwa ni mpotevu na alikuwa amepotelea nyumbani. Huyu mdogo alipotelea mbali, lakini mkubwa anapokuja afurahii kuona mtoto amerudi na anafanyiwa vile ambavyo anafanyiwa.
Mm.
Msikilizaji, bila kujali ulipotea kwa kutoka ama umekuwepo kanisani, lakini ukiangalia mienendo yako kwa kweli umerudi nyuma, Bwana anakuita, anasema rejea nyumbani.
Mm. Amina.
Huyu mwana mpotevu alikaa ugenini, lakini saa ilifika ambapo alifanya maamuzi bora, akaamua kurudi nyumbani. Mchana wa leo Bwana analeta ujumbe kwako, anasema mwanangu, rudi nyumbani. Na msikilizaji, ikiwa umerudi nyuma katika maisha yako ya Ukristo kama mwana mpotevu, fahamu kwamba Baba wa mbinguni Anajali sana kuhusu wewe na anatamani urudi nyumbani.
Amina. Amen. Amina.
Ni kama yule mzee, najaribu kuwaza, alikuwa anakaa anaangalia njia ambayo mtoto aliondokea. Pengine alikuwa anaomba, anasema, Baba, naomba mwanangu arejee kwa njia hii hii. Baba wa mbinguni ni zaidi sana. Mungu haweki malaika wa ulinzi ili azuie maombi yako kwa sababu umerudi nyuma. Mungu haweki ulinzi vilio vyako visimfikie. Mungu hajasema mahali popote ya kwamba ataacha kujibu maombi yako kwa sababu umemwacha. Wewe bado ni mtoto wake. Na mchana wa leo anakuita, anasema njoo nyumbani.
Amina. Amen.
Msikilizaji mpendwa, licha ya kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye mambo mengi. Unajua msikilizaji, Mungu anaongoza jua. Mungu anazuia vimbunga. Mungu anaongoza bahari, yale maji yasitoke nje yakaleta Katrina, yakaleta na tsunami. Mungu anazuia matetemeko. Ni Mungu mwenye mambo mengi, msikilizaji, lakini Mungu anaposikia sauti ya mtoto wake aliye upotevuni, anapoliitia jina lake, huyu Mungu mwenye mambo mengi anaacha yote anayofanya, anamsikiliza mtoto wake.
Amina.
Mchana wa leo Bwana anatamani kuisikia sauti yako ili urejee nyumbani.
Amen.
Mungu anamtaka aliye upotevuni. Anazungumza na wewe uliyeliacha kanisa. Anazungumza na wewe ambaye upo kanisani lakini umerudi nyuma, unaliitia jina lake lakini uenendi sawasawa na barabara yake ambayo ameieleza uienende. Mchana wa leo anakuita na anataka ufanye mahusiano upya pamoja naye. Angalia vile Bwana anatuambia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 8.
Amina.
Angalia vile neno la Bwana linasema kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 8.
Maandiko yanasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Bwana anasema mkaribie Mungu naye atakukaribia. Ni wito ambao Bwana anautoa kwako mchana wa leo.
Amen.
Msikilizaji mpendwa, na kutia moyo, usiruhusu chochote kizuie ushindwe kurudia njia zako kamilifu za zamani na kupokea neema na rehema za Mungu. Na kutia moyo msikilizaji, usikubali anasa za dhambi zikudanganye. Kuna wakati utafika dhambi itakuletea maumivu. Shetani hajawahi kuwa rafiki wa mwanadamu. Anaweza kukuletea mambo yanayoonekana kuwa ni mema, lakini hatima yake ni mbaya. Shetani hakuwazii mema. Hata kama anakuletea mambo ambayo yanaonekana kukuneemesha leo, saa itafika ambapo yatakuletea maumivu na fedhea. Bwana anataka urudi nyumbani.
Amina.
Haijalishi umetanga mbali kwa kiasi gani, haijalishi umemwacha kwa kiasi gani, Mungu wetu ni Mungu anayesamehe. Na mchana wa leo anasema, mwanangu, rudi nyumbani.
Amen.
Shetani hawezi kuwa mwema kwako. Hata kama unakula asali leo, saa itafika ambapo shetani atageuza ile asali na kuwa kitu kibaya ambacho hutaweza kukistahimili. Msikilizaji, paliwahi kuwa na watu waliokuwa wanasafiri kwenye maji. Wanaposafiri kwenye maji, walipofika katikati ya bahari, chombo walichokuwa wanakitumia kilipinduka na wale watu wakaingia juu ya maji. Walikuwa ni wataalamu wa kuogelea, hawakuzama. Wakawa wanapiga mbizi, wako juu ya maji, wanahangaika muda mrefu wakitafuta msaada. Walikaa kutwa nzima wakiogelea na wanaelea juu ya maji wakiwa katikati ya bahari. Wanasubiri labda kuna meli itapita. Meli haikupita kwa haraka. Wakawa wanatafuta msaada na hakuna mtu wa kuwapa msaada. Baada ya kuhangaika muda mrefu, hatimaye walisikia kiu, wakatamani kupata maji ya kunywa. Wakaambiana ya kwamba yes, tuko juu ya maji, lakini maji ya bahari ni maji yenye chumvi nyingi. Na wakaambiana ya kwamba asiwepo yeyote ambaye atathubutu kunywa maji haya. Acha kiu iwe kali, lakini usinywe maji ya bahari, kwa sababu utakapoyanywa itakuwa ndio mwisho wako. Msikilizaji, yalionekana kuwa ni maji, lakini kama wangeyanywa kiu yao isingekatika, zaidi tu wangepoteza maisha. Kati yao kuna waliotii wakaacha kunywa yale maji, na kati yao wako ambao waliangalia wakasema haya ni maji, wakayanywa, na kwa kweli walipoyanywa maisha yao yalikomea pale. Msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo shetani anafanya.
Anakuletea kitu ambacho ukikiangalia ni kama maji, ni maji kweli kweli, na hitaji lako ni maji kwa sababu una kiu, lakini shetani anachokileta kwako si maji salama, ni kama maji yenye chumvi. Unapoyanywa hayatakata kiu yako, badala yake yatakatika pamoja na wewe. Na kutia moyo msikilizaji, sawa umechoka, na kutia moyo, sawa umeogelea muda mrefu, sawa huoni msaada unaokuja upesi, lakini usithubutu kunywa maji hayo, kwa sababu hayo ni mtego ambao shetani amekuletea. Utakapoyanywa maisha yako yatakomea hapo. Na labda umeshayanywa maji hayo, labda umeshaingia kwenye njia ovu ambazo unaona sasa tayari shetani amekunasa. Namuomba Bwana mchana wa leo akupatie maji yake. Maji ambayo utakapoyanywa yatasafisha na kuyaondoa kabisa maji ya bahari uliyoyanywa.
Amina.
Hayo maji si salama.
Amen.
Nasema nini msikilizaji? Nachosema ni kwamba shetani anaweza kuleta jambo likaonekana kuwa ni zuri, lakini ndani yake kuna mtego. Bwana analeta ujumbe kwako leo, achana na mambo yote yasiyompendeza Bwana. Anasema rudi nyumbani, umeliacha kanisa.
Amina.
Anasema rejea katika kanisa la Bwana.
Amen.
Umeacha mambo ya kumtumaini Bwana. Bwana anasema yeye yupo kwa ajili yako.
Amina.
Anasema njoo, usikubali mambo ya zamani pia ya kuvurugie maisha yako ya sasa. Unajua msikilizaji, wengi wetu tumeshindwa kufanya maagano na Bwana upya kwa sababu ya kukumbuka dhambi zetu za zamani. Shetani ametumia hatia kama kigezo cha kutufanya kuwa watumwa wake. Msikilizaji, neno la Bwana linasema mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atawasamehe.
Amina.
Na msikilizaji, Bwana anaposamehe anasahau yote. Ni yeye aliyesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Hallelujah.
Acha shetani, kataa shetani kukufanya kuwa mtumwa wa hatia. Unapotaka kuyatoa maisha yako kwa Bwana, unakumbuka njia zako za jana. Unasema jana nilifanya hivi na hivi. Msikilizaji, mawazo hayo mabaya yanapokuijia, kemea kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema nimekuwa mtoto wa Yesu.
Amina.
Anasema njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Anasema nira yangu ni laini, jivikeni kwa nira yangu. Njoo kwa Bwana, kataa kuwa mtumwa wa hatia.
Amen.
Unapokuja kwake anakusamehe na anakupatia maisha mapya, anakupatia mianzo mipya.
Amina.
Tukiziungama dhambi zetu, Yohana wa kwanza moja sura ya kwanza fungu la 9, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu. Msikilizaji, na kutia moyo mchana wa leo ya kwamba rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi.
Amen. Amina.
Ulianguka kwenye dhambi jana, haimaanishi utaanguka na kesho. Na kuita kwa Bwana atakupatia mianzo mipya. Amekuwa akikutafuta na bado anakutafuta mpaka sasa.
Amina.
Muombe Mungu wako leo. Baada ya kumwita Bwana na kuomba akusamehe dhambi zako, amini ahadi yake ya kwamba amekusamehe. Usiendelee kutubu dhambi ile ile kila siku. Ulishaitubia, umeshaiacha, Bwana amekusamehe, songa mbele na maisha mengine.
Amina.
Kataa hatia, kwa sababu hatia ndiyo mwiba ambao shetani amekuwa akiutumia kuwapiga ama kuwachoma watu wa Mungu washindwe kuwa na maisha ya Ukristo yanayokuwa.
Amen.
Msikilizaji, ni hakika kuwa Bwana atakutakasa dhidi ya dhambi zako na kukurejeshea mahusiano kati yako na yeye. Nimesema hapo mwanzo ya kwamba Mungu hajawahi kukuacha msikilizaji. Ni wewe uliyemwacha Mungu.
Amina.
Daima amekuwa anakutafuta, daima amekuwa kando yako, na kupitia vipindi hivi anasema rejea kwangu mwanangu, umehangaika inatosha, amani yako inapatikana kwa Bwana.
Amen.
Ellen White anasema katika moyo wa kila mwanadamu, katika moyo wa kila mwanadamu iko shauku, shauku ambayo haitatoshelezwa na mali, haitatoshelezwa na mume, haitatoshelezwa na mke, haitatoshelezwa na watoto au chochote kile. Anasema katika moyo wa kila mwanadamu iko shauku. Shauku hiyo ni Bwana Mwokozi wa ulimwengu.
Amina.
Wengi wetu tumejaribu kujaza nafasi ile kwa vitu mbalimbali, tumejaza kwa fedha, lakini hata upate fedha dunia nzima, Hutapata amani kwa sababu shauku yako ni kumpata Bwana. Hata upate fedha zote na ukamkosa Bwana, hutakuwa na hisia ya kutosheka. Bwana anasema hata kama utakosa vyote lakini ukampata Bwana, utahisi amani ndani yako.
Amen.
Utahisi kutosheka ndani yako. Utahisi kuwa mtu huru kwa sababu ndani ya moyo wako iko shauku ya kumpata Bwana.
Amina.
Msikilizaji mpendwa, na kutia moyo mchana wa leo, anza upya.
Amen.
Mwambie Bwana, najitoa kwako. Kama kuna watu ambao uliwaumiza wakati ulipokuwa mbali na Mungu, nenda waombe msamaha. Anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa bosi wako. Nenda mwambie Bwana, nataka kuanza upya. Nenda muombe msamaha, lakini zaidi ya yote muombe msamaha Mungu wako.
Amina.
Atakupokea.
Amen.
Fanya lolote uwezalo ili kuponya makovu ndani yako na wale ambao uliwasababishia makovu. Msikilizaji, Kristo ni Kristo ambaye daima anatafuta kurejeza mahusiano. Mchana wa leo anasema anataka kurejeza mahusiano pamoja nawe.
Amen.
Utafanya jambo gani ambalo litakuzuia ushindwe kurejea kwa Bwana? Unajua Bwana alifanya yote ambayo alipaswa kuyafanya ili akuokoe. Na mchana wa leo anakuita, anasema mwanangu, njoo nyumbani. Anasema njoo, anasema njoo pamoja na dhambi zako. Unajua kuna kosa ambalo tunalifanya mara nyingi, msikilizaji. Tunataka kwanza tutakasike ndio tuje kwa Bwana. Hutakaa utakasike nje ya Bwana. Uwezo wa kujitakasa hautokani na wewe. Uwezo wa kujitakasa unatokana na Bwana.
Amina. Amina.
Utakapongoja utakasike ndio uje, hamna saa itafika ukatakasika nje ya Bwana. Njoo na dhambi zako kwa Bwana, njoo na mizigo yako, njoo na hatia zako.
Amen.
Unapokuja, yeye ndiye ambaye atakutua. Huna uwezo wa kubeba hayo, ni mazito. Bwana anasema njoo.
Amen.
Msikilizaji, pengine umekuwa ukikataliwa, pengine umekuwa ukikatishwa tamaa. Mchana wa leo Yesu anakuita, anasema njoo jinsi ulivyo.
Amina.
Yeye anaweza kukupatia mianzo mipya. Kina cha upendo wake ni kirefu, na anasema njoo, atakubeba na kukufunika kwa mbawa zako.
Amina. Amen.
Msikilizaji, tunapomaliza somo letu mchana wa leo, na kutia moyo ya kwamba ikiwa uliliacha kanisa ama pengine hata hujawahi kubatizwa, lakini njia zako zimekuwa ni njia ambazo haziendani na mapenzi ya Bwana, rejea kwa Bwana.
Amina.
Wito wetu ni mmoja tu mchana wa leo. Yesu anakuita, na ikiwa unahitaji kubatizwa, ndani ya moyo wako unataka kuanza upya kwa njia ya ubatizo, ubatizo mkubwa umeandaliwa kwa ajili yako.
Amina. Haleluya.
Sabato hii katika kanisa la Adventista wa Sabato Togo, watu watakuwa wakimpokea Bwana kwa njia ya ubatizo.
Amina.
Namba zitatamkwa hapa, tupigie simu, tuandikie ujumbe. Biblia inasema ni furaha kuu mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye, atakupokea.
Amen.
Tupigie simu, mlango wa rehema bado ungalipo wazi. Bwana anasema pamoja nawe, yatoe maisha yako kwa Bwana, utapata kutosheka, utapata furaha, utapata amani ndani ya moyo wako. Hata kama utaendelea kupungukiwa baadhi ya vitu, lakini amani ya moyo itakuwepo na wewe daima. Utahisi kutosheka ndani ya moyo wako, kwa sababu Bwana atakuwa amefanya makao ya kudumu pamoja nawe.
Amen. Amina. Amina.
Utakuwa mtumwa mpaka lini? Mpatie Bwana maisha yako leo, ayaongoze, akupatie amani, ataweka utaratibu maishani mwako.
Haleluya.
Bwana akubariki unapofanya maamuzi ya kujitoa kwa Bwana. Bwana akubariki unapomwambia Bwana, najitoa kwako, naanza upya pamoja nawe.
Amina.
Mungu akuongoze, akukumbatie kwa mbawa zake mpaka siku ya Sabato ambapo tutakuongoza kwa ubatizo wa pekee, aidha uko Dar es Salaam ama uko mahali popote pale. Bwana anataka kuanza upya pamoja nawe.
Amina.
Bwana akubariki sana.
Amina. Nipende kushukuru msikilizaji wa Radio Morning Star. Asante kwa sababu umetenga muda wako kuweza kusikiliza mahubiri haya. Namba utakazotupata ni namba 0620 24 54 71. Namba nyingine ni 0712 749807 mwisho. Karibu tena kipindi kingine kijacho, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.